Ni siku ya Jumapili na habari za asubuhi, mtazamaji wa Star TV, karibu katika kipindi cha Tuongee Magazeti kutoka katika studio zetu za jijini Dar es Salaam. Utakuwa nami Lilian Mtono. Ninaanza kuangalia gazeti la Mwananchi katika ukurasa wa mbele. JK amtaja rais mpya, ni habari ambayo imechukua uzito wa juu. Lakini habari nyingine inaandikwa wabunge 68 wapitisha bajeti ya kilimo na JWTZ wavamia mitaani Songea. Habari inaandikwa katika ukurasa wa 5. Maalim Seif atoa Dodoma kumpa neno JK na Dr. Shein, ukurasa wa mbele gazeti la Mwananchi. Lakini habari hizi zinaandikwa kwa urefu katika kurasa za ndani. Ukurasa wa pili, JK amtaja rais, ni habari inaandikwa kutoka Dodoma. Hatimaye Rais Jakaya Kikwete amemtaja mrithi wake baada ya kuwataka wajumbe wa halmashauri kuu ya CCM kumchagua mgombea urais anayekubalika ndani na nje ya chama hicho. Kikwete aliyesema hayo jana wakati akifungua kikao cha halmashauri kuu kwenye ukumbi wa ofisi ya makao makuu ya chama hicho jijini Dodoma unaojulikana kwa jina la White House. Kauli hiyo imekuja wakati chama hicho kikiwa kwenye wakati mgumu kupata mgombea mpya baada ya Rais Kikwete kumaliza muda wake wa vipindi viwili vinavyokubalika kikatiba, huku kukiwa na ongezeko kubwa la nguvu ya upinzani. Ni ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu, habari hii inaandikwa kwa urefu. Ukurasa wa 4, Maalim Seif atoa Dodoma kuwapa neno JK na Shein. Makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar Maalim Seif Sharif Hamad jana alitoa Dodoma kufanya mazungumzo na Rais Jakaya Kikwete na Dr. Mohamed Shein kwa nyakati mbili tofauti kwa ajili ya kuwaeleza neno. Hakuna taarifa zilizotolewa kuhusu ujumbe ambao Maalim Seif alienda kueleza viongozi hao wakuu wa Jamhuri ya Muungano na visiwa vya Zanzibar. Ni ukurasa wa 4 gazeti la Mwananchi. Wabunge 68 wapitisha bajeti ya kilimo. Habari kutoka Dodoma. Ni wabunge 68 tu wakiwemo mawaziri 10 waliokuwa ndani ya ukumbi wa bunge wakati chombo hicho cha kutunga sheria kikipitisha bajeti ya Wizara ya Kilimo na Chakula, lakini uongozi umesema hakuna tatizo. Habari katika ukurasa wa 4. Ukurasa wa 5, hali isiyo shwari kambi za wakimbizi Kigoma, ni habari kutoka Kigoma. Hali bado sio shwari katika kambi za wakimbizi mkoani Kigoma baada ya Watanzania wanaoishi karibu na kambi hizo kupata maambukizi ya ugonjwa wa kipindupindu na kuhara. Mpaka sasa Watanzania wawili wamepoteza maisha kutokana na ugonjwa huo na wengine 18 wakiendelea kupata matibabu. Ukurasa wa 5, anayedaiwa kumnunua mtoto ajitokeza, ni habari kutoka Monduli. Mke wa mtu anayedaiwa kumnunua mtoto mwenye umri wa miezi 8 kwa shilingi 70,000 katika kijiji cha Nanja wilayani Monduli, Arusha, amejitokeza na kudai kuwa hawakumnunua mtoto huyo ila walipewa ili wamlee. Habari inaendelea katika ukurasa wa 5. Na katika ukurasa huu pia JWTZ wavamia mitaani Songea, ni habari kutoka Songea. Wananchi wa manispaa ya Songea mkoani Ruvuma jana walikumbwa na taharuki baada ya jeshi la wananchi wa Tanzania kuvamia mitaa, ofisi za serikali na binafsi, benki, nyumba za ibada na katika maeneo ya biashara wakiwa na silaha, huku magari yao yakiranda kila kona na kuanza kuwapokea watu wote waliokutana naye huku wakidai kuonyeshwa vitambulisho. Ni habari inaandikwa katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Mwananchi. Na katika ukurasa wa 6, mgawanyo wa majimbo Kinondoni wazua mtafaruku. Lakini habari nyingine, bunge la EALA lapitisha bajeti pungufu ya 2014-15, ni habari inaandikwa katika ukurasa wa 6. Kwa kifupi, gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mtanzania, mchuano wa rais CCM JK ataja sifa ya ziada rais ajaye, asema mgombea bora ni anayekubalika nje ya chama hicho, aonya makada milioni 6 hawafui dafu kwa wapiga kura milioni 27. Habari inaandikwa katika ukurasa wa 4, lakini nikiwa tayari nimekusomea kwenye gazeti la Mwananchi. Lowassa kujibu maswali magumu, habari inaandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mtanzania. Lakini nikiangalia katika ukurasa wa pili, Sheikh Kundecha wakoroga Waislamu, habari inasema Amiri wa jumuiya ya taasisi ya Kiislamu Sheikh Musa Kundecha ameibua mgogoro wa kifedha kati ya waumini wa dini hiyo na chama cha ushirika cha kuweka na kukopa cha Kutaiba ambacho yeye ni mwenyekiti. Taarifa za uhakika zilizofikia Mtanzania Jumamosi kutoka kwa baadhi ya wanachama wa sakosi hiyo zimeeleza chanzo cha mgogoro huo ni tuhuma anazoelekezewa Kundecha za kutafuna michango ya wanachama. Ukurasa wa 3, wapambe wakesha wakifanya sherehe Dodoma ni baada ya kuachiwa kwa makada 6. Wapambe wa makada 6 walioachiwa huru juzi na kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi usiku wa kuamkia jana walikesha wakifanya sherehe. Ratiba ya watesa vigogo CCM, kamati kuu yapangua mapendekezo ya sekretariat. Ni habari pia kutoka Dodoma.
Ratiba ya uchaguzi ndani ya Chama cha Mapinduzi ni moja ya ajenda inayoumiza vichwa vya vigogo wa chama hicho, hasa kutokana na muda mfupi uliobaki kuelekea uchaguzi mkuu Oktoba mwaka huu. Na katika ukurasa wa 4, Lowassa kujibu maswali magumu ni habari ikitokea ukurasa wa kwanza. Kesho waziri mkuu wa zamani Edward Lowassa anatarajia kufanya mkutano wake wa kwanza na wahariri wa vyombo vya habari baada ya kutoka katika kifungo cha zaidi ya mwaka mmoja cha kutojihusisha na shughuli za kisiasa zenye mwelekeo wa kufanya kampeni za kuwania kuteuliwa na chama chake kuwa mgombea wa urais. Na katika ukurasa wa 5, wabunge wakimbia bunge ni habari pia ambayo inaandikwa kwenye magazeti mengine. Gazeti la Habari Leo, shilingi bilioni 800 za yeyuka bandari ni habari inachukua uzito juu na ikisema CAG abaini mizigo iliyo transit imeingia sokoni kinyemela. Misamaha ya kodi yatumiwa na wezi kwa sekta binafsi, waingiza magari binafsi wakidai ni asasi zilizosamehewa. Habari inaandikwa katika ukurasa wa pili. Vocha za pembejeo zaondolewa benki, habari kutoka Dodoma. Serikali imerudisha mfumo wa vocha za pembejeo ya ruzuku za kilimo kwa baadhi ya mazao kwa wakulima kuanzia mwaka 2015-16 ili kuwawezesha wakulima wengi kupata zana hizo kutokana na mfumo wa awali wa kutoa ruzuku hizo kupitia benki kushindwa kuwafikia wakulima wote. Kura ya maoni sasa hatihati. NEC ya CCM yaishauri serikali kukaa na tume kutafakari upya, ni habari inaandikwa katika ukurasa wa pili gazeti la Habari Leo. Uwezekano wa kufanyika kwa kura ya maoni ya katiba inayopendekezwa kabla ya uchaguzi mkuu mwaka huu umeanza kupungua na kusababisha kamati kuu ya CCM ya halmashauri kuu NEC na halmashauri kuu ya halmashauri kuu NEC ya CCM kuagiza serikali na Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC kutafakari upya kura hiyo. Na hii ya shilingi bilioni 800 kuyeyuka inaandikwa katika ukurasa wa pili ikisema mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali Profesa Musa Assad amebaini kuyeyuka kwa fedha za kodi zaidi ya shilingi bilioni 800 katika mizigo iliyofika katika bandari ya Dar es Salaam na kutakiwa kwenda katika nchi nyingine. Na ukurasa wa tatu, mkataba wa Wamasai na wakoloni watoa kwa siri, ni habari kutoka Arusha. Miaka takriban 60 baada ya kuanzishwa kwa hifadhi maarufu ya Serengeti, mkataba uliosainiwa wazee 12 wa Kimasai pamoja na utawala wa kikoloni wa Mwingereza umetua nchini kwa siri. Na katika ukurasa wa nne pia kwa tatu kuna habari inaandikwa hatiani kwa kujifanya ni usalama wa taifa, habari inaandikwa kutoka huko Tabora. Na katika ukurasa wa 4 wakamatwa na mashine ya kufyatua noti bandia, na habari kutoka Tabora pia. Raia wawili wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo wamekamatwa na jeshi la polisi wilayani Igunga mkoani Tabora wakiwa na mashine ya kutengeneza noti bandia yenye uwezo wa kutoa noti 109 za dola za Kimarekani, picha za shilingi na faranga.